Mfuatiliaji na mtazamaji wa Kanisa TV online, basi hapa ndipo misa ya kumwaga na kumaziko itafanyika hapa. Hapa ndo imeandaliwa hii ya kufanyika hapa ibada. Hapa ndo mandhari nyumbani alipokuwa anaishi bibi. Kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa bibi. Hapa ndipo misa itakapofanyika. Ni wakazi wa huku, majirani, wanajumuiya ambao wamejitokeza kwa wingi na kuja kumwaga leo bibi yetu Elizabeth kwa kutimiza kwanza miaka hii 106. Kwa kweli ni neema kubwa, na hivyo ndivyo mazingira halisi yalivyo. Na kama unavyoona msafara huu mwanzoni, wajukuu wote wameshiriki kabisa katika kuhakikisha kumpokea au kumtoa, kuchukua mwili kwenye gari na kuendelea kutoa heshima zake za mwisho mpaka mahala ambapo patakapofanyika ibada, ambapo ni mahali alipokuwa anaishi nyumbani kwao. Hapa ni nyumbani kwao kwa Bibi Mallya, Bibi Elizabeth Mallya. Na kama unavyoona hivyo ndivyo msafara huu au maandamano haya ya kutoa heshima kwa ajili ya bibi huyu na kutoa shukrani pia kwa miaka 106 aliyotimiza. Sio uwezo wake bali ni neema kutoka kwa Mungu. Bibi Elizabeth alikuwa anaishi maeneo haya, bila shaka hapa ndo makazi yake ya kudumu alipokuwa anaishi miaka yote, na hivyo unavyoona majirani, wanajumuiya, wakazi wote wa eneo hili wanakuja kumsindikiza, lakini pia kumwombea huyu bibi na kuweka shukrani yake katika kutimiza miaka hii 106. Sio mchezo. Hii ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, na sisi kama wanadamu tunapaswa kumshukuru na kuendelea kumwombea bibi yetu ili aweze kupumzika mahala pema peponi. Naam, kama ninavyofuatilia Kanisa TV, mimi naitwa Dominic Auli na kuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka kijijini. Kama unavyoona hapa ndio kijijini kwao, kijiji cha Mloe, ambapo ndipo bibi alipokuwa anaishi. Hawa ni baadhi ya wajukuu ambao wanashiriki katika kutembeza mwili huu, lakini pia kuenzi na kuendelea kutoa shukrani zake kumheshimisha bibi kwa miaka hii aliyoishi. Kama unavyoona msafara huu wa aina yake.
Niwaalike tunasimama wapendwa waombolezaji pamoja na wanafamilia kuendelea kuulaki mwili wa bibi yetu mpendwa Mai Elizabeth. Tunasimama wote.
Pembeni kwa pembeni, sogezeni mwili pembeni chap chap.
Tafadhali.